Watakula watoto wao, watawapika watoto wao. Itakuwa ni nyakati za misiba. Biblia inasema watawatokosa watoto wao wa kwanza waliozaliwa, uzao wa kwanza. Yule mtoto aliyezaliwa na wiki ana wiki kadhaa, watampika, watamkatakata vipande, watampika, kwa maana chakula kitakuwa hakipo. Hizo nyakati zitakuwa ni nyakati za hatari sana kwa mwanadamu, kwa maana amekataa kulifuata neno la Mungu, alikataa kuokoka, alikataa kumfuata Yesu. Anasema watateseka sana. Anasema itafika sehemu watu chakula kitakuwa hakipo. Mpinga Kristo atasema kutakuwa hakuna kuuza wala kununua pasipo ile chapa ya 666, kutakuwa hakuna kuuza wala kununua. Nataka nikuambie hapo watu ndio watapoteseka, maana Biblia inasema waliokuwa watakatifu watanyakuliwa, wataondoka, watakuwa wamekwenda kwa Baba. Wale waliokuwa wanadojidoji kanisani, wale waliokuwa wanaenda kanisani na uchawi wanao, wale waliokuwa wanaenda kanisani na uzinzi wanafanya, wale waliokuwa wanaenda kanisani na vipembe wanavyo. Anasema hapo ndipo watu watalia sana. Anasema watatamani kujiokoa kwa damu zao. Biblia inasema kuna nafasi watapewa ya kujiokoa kwa damu zao. Yaani damu yako itamwagika, uteseke, utakatwa mikono, utakatwa miguu, utakatwa sikio, utakatwa pua, utakatwa mdomo wa chini, utakatwa mdomo wa juu, mpaka ufike sehemu umalize mapitio yote ambayo yatakuwepo mpaka dakika ya mwisho. Usipomkana Yesu utaingia ufalme wa mbinguni. Maana baada ya hapo anasema watu watapitia kwenye njaa. Biblia inasema hiyo njaa, kuna wakati umewahi kupitia kwenye njaa mpaka ukakosa nguvu kwenye miguu, ukakosa nguvu kwenye mwili wako. Anasema hiyo njaa ambayo umeipitia, hiyo njaa ambayo umeshawahi kuipitia, hiyo njaa unaipiga mara ngapi? Mara saba. Unaiplus mara saba, unaiongeza mara saba, kwa maana watapitia kwenye tabu kali sana. Watu watatamani hii ardhi ipasuke waingie ndani, lakini itashindikana. Wakati utakuwa umeisha, wakati utakuwa umeisha. Yaani hapo watu watalia sana.